Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yeah, it's another Sunday, Jumapili nzuri kabisa, hope uko poa kabisa, mtu wangu wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media. Sauti unaosikia basi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Shout out ambaye umekwisha kusubscribe, ambao hujafanya hivyo basi bado una nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Of course, Queen of Social Media nimeshazi chambua chambua na nimeona hii hapa basi inaweza kukufaa wewe mdau na mfuatiliaji wa Public Media, ambapo ni story kutokea kule usafini kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo ameonywa kwa rekodi ya kuweza kuchezea wanawake. Wakati lile penzi shata shata la star wa Bongo Flava Nasibu Abduli Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch likidaiwa kupumulia mashine Juma huyo, I mean jamaa huyo ameonywa. Diamond au Mondi ameonywa juu ya tabia yake ya kuchezea wanawake kingono kwa ahadi ya ndoa kisha kuwaacha solemba. Tetesi za Tanasha kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, penzi la Mondi na Tanasha limekuwa likipita kwenye milima na mabonde, huku madai mazito yakielekezwa kwa mama mzazi wa jamaa huyo Sanura Kasimu, mama Diamond, kwa kuwa hajamkubali mkwewe huyo. Ukitaka kujua kama kuna shida, wewe jaribu kumuuliza Mama Dangote, jina analotumia Mama D kwenye mitandao ya kijamii. Jambo lolote kuhusu Tanasha uone majibu yake, lazima atakupa majibu yenye maswali. Hawezi kukujibu vizuri kwa sababu hawana maelewano mazuri, alisema mtu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz. Tangu wawili hao basi watangaze kufunga ndoa, wapo watu waliokula kiapo kwamba ndoa hiyo haitafanikiwa, hivyo kufifisha ndoto ya wawili hao kuona ambapo siku zinakatika tu na hawana tena mipango zaidi sana. Sasa kuna madai mapya kwamba Mondi yupo njiani kuibuka na kifaa kipya, ambapo swali limekuja ni kutoka nchi gani, kwani tayari amepitia nchi tatu za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya na Uganda. I say ni noma kiukweli. Kwa sasa sioni dalili ya Diamond kumuoa Tanasha kwa sababu wapinzani wamekuwa ni wengi, akiwemo mama yake. Sikufichi, Diamond ameshajua kwamba alipotea njia, so anatafuta mahali pa kutokea, kilieleza kuendelea chanzo hicho cha habari, huku waliendelea kutumwagia nyepesi nyepesi kwamba kufuatia hali hiyo basi tuliweza kumtafuta Mondi kujua msimamo wake kwa sasa, lakini simu yake ya kiganjani haikupokelewa na hata alipotumiwa chatting kwenye WhatsApp hakuweza kujibu. Lakini siku chache zilizopita kabla ya kuwa na Tanasha, mmoja wa waandishi wetu basi alimbana Diamond Platnumz kuhusu kumuoa Tanasha, ambaye alijibu kwa kifupi, mimi sio wa kuoa leo wala kesho. Shehe amemuonya. Hata hivyo basi tuliweza kuzungumza na shehe maarufu wa taasisi ya Irshadi nchini, Sheikh Ahmed Kandauma, juu ya madai ya Mondi ya kuchezea wanawake kingono na kuacha kama ni sahihi kwa kijana wa Kiislamu, ambapo alikuwa na haya ya kusema. Mimi nitamnukuu kama ambavyo ameweza kusema: hakuna mwanamke anayependa kuchezewa na mwanaume, labda tu kama anafanya hivyo katika juhudi zake za kujikwamua kiuchumi, lakini pale mwanamke anapokuwa katika harakati za kutafuta mwanaume ambaye kama mambo yakiwa mazuri watafunga ndoa, ni vyema akajiepusha na wanaume vicheche wanaotongoza wanawake kwa lengo la kustarehe na kumaliza matamanio yao ya ngono. Wakati mwingine mwanaume mwenye tabia ya kuchezea wanawake anaweza kumfuata mwanamke ambaye amemtamani kimwili ama ametamani mwili wake na kujifanya eti amebadilika na kuwa mtakatifu, jambo ambalo ni baya na ni dhambi katika dini ya Kiislamu. Anaweza kujiweka katika mazingira yanayoonyesha kwamba amebadilika ili kumvuta mwanamke. Hapa lazima mwanamke ashtuke, jasiri haachi asili.
Atakutumia kisha kukutupilia mbali. Wanaume wenye tabia hizo ni vigumu kubadilika, inahitaji subira ya hali ya juu kujidhihirisha kama kweli amebadilika au anazuga ili apate anachokitaka. Hivyo hata hao wanawake nao ninawaonya, alisema shehe huyo. Baba Diamond aliweza kutia neno akizungumzia tabia hiyo ya mwanaye ya kuchezea wanawake. Baba mzazi Mondi Abduli Jumaa, baba almaarufu kama Baba Diamond, alisema kuwa ukoo wao ni watu watanashati, hivyo swala la wanawake kuvutiwa nao hilo liko wazi, lakini si kweli kwamba tabia hiyo ya kuchezea wanawake amerithi kutoka kwake. Tujikumbushe kidogo, mara kadhaa Diamond amekuwa akijinasibu kuwa amekuwa akiwatafuna warembo mbalimbali maarufu, kwani kabla ya kuwa star walikuwa wakimdharau na kumuita majina ya ajabu ajabu. Anasema kuwa baada ya kupata umaarufu na mkwanja, kweli ameamua kuwapitia warembo tofauti ili kukamilisha furaha ya moyo wake, kwani ni ndoto aliyokuwa akiiota siku nyingi. Msururu wa warembo, Mondi amekuwa na orodha ndefu ya warembo aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi ambapo ni pamoja na Upendo Moshi, Rehema Fabiani, Hawa Wanitarejea, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, lakini pia Penieli Mungilwa almaarufu kama Penny na Nusrati, lakini wengine ni Natasha wa moyo wangu, Jacqueline Wolper, Tunda Sebastian almaarufu kama Lini, lakini Tunda Sebastian, lakini Lini ambaye anajulikana kama Irene ambaye amecheza ngoma ama amekuwa video vixen katika ngoma ya kwetu, Najma Hasimu, Maliki na Kim Nana. Wote hao ameweza kupita nao mtu mzima Diamond Platnumz, lakini bila kumsahau Jokate Mwegelo ambaye pia aliweza kupita na mtu mzima Diamond Platnumz miaka ya nyuma kidogo. Listi ni ndefu, lakini waliobahatika kupata naye mtoto basi ni Zari ambaye ameweza kupata naye watoto takribani wawili, namzungumzia Latifa almaarufu kama Tiffah Dangote, lakini pia mtoto mwingine ni Nilani ambaye amepata na mwanamama Zarina Hassani Mganda akiwa anaishi Afrika ya Kusini, lakini pia ameweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto, mtoto anayejulikana kwa jina la Abduli, lakini pia jina lake maarufu ni Dailani. Lakini mwanamke mwingine aliyeweza kuzaa naye ni Tanasha Donna ambaye mpaka sasa hivi wako kwenye mahusiano ambayo yanapumulia oksijeni na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume aliyejulikana kwa jina la Nasibu Junior. Hivyo hivyo kwa kuwa amezaliwa siku moja na baba yake mzazi, naizungumzia Oktoba 2 alipozaliwa mtoto huyo 2019. Basi ndo kama hivyo, Diamond mpaka sasa hivi ana watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike, wawili akipata na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, huku mmoja wa kiume akipata na Hamisa Mobetto mwanamitindo, lakini pia mmoja mwingine wa kiume ambaye ni wa mwisho, hatujasema sio mwisho, ni wa mwisho kwa sasa hivi, anaonekana kwamba listi yake bado inaweza kuwa inaendelea kwa kupata tena mtoto mwingine. Namzungumzia mtoto aliyempata na Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. Huyo ndiye Diamond Platnumz ambaye kweli ameweza kupewa onyo kali na shehe ambaye basi wanasema sio vizuri kwa kile anachokifanya kuweza kuwapitia mastaa tofauti tofauti. Basi hali ni tete, anapumulia oksijeni, penzi lao linapumulia oksijeni. Watu walisema endapo Tanasha na Diamond watafunga harusi basi sijui ni nini, sijui nitafanya nini, kila mtu alitoa neno lake, lakini kweli ndoa hiyo haijaweza kufanikiwa. Ilikuwa ifungwe tangu Valentine Day ya mwaka jana, lakini ndo kama hivyo haikufanikiwa.
Mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye Valentine Day nyingine, ambapo Valentine Day ya mwaka juzi anakuwa na kumbukumbu ya ua jeusi, ambapo aliweza kuachana na mwanamama Zarina Hassani ambaye aliona basi siwe kesi, acha tu nitue mzigo huu hapa, kila mtu aendelee na maisha yake. Huyo ndo Diamond Platnumz ambaye basi kwa sasa hivi bado anatamba na kibao cha Baba Lao kikiwa kimefanya vizuri sana kwa mwaka 2019, akiweza kufunga nayo vizuri sana mpaka sasa hivi bado ipo kwenye chati nzuri tu kwa mziki wa Bongo Flava. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe ku tu endelea ku stick around na sisi kwa story nyingine kali kutokea sehemu tofauti tofauti za ma celebrities wetu unazinyaka kupitia hapa hapa Public Media. Usisahau tu kusubscribe chini ya video hii hapa kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, then itakujia kengele. Ukibonyeza mara moja, basi utakuwa tayari umesha join na sisi na kuwa mwanafamilia wa Public Media. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter. Endelea ku stick around na sisi. Mimi hapa ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Till next time, nikutakie tu Jumapili njema kwako. Bye bye. Yeah.